Nyamaza, wewe umenitesea mtoto. Mtoto wangu ananiona analia. Mtoto wangu huyu ni mtoto wa 2 years.
Mtu amekumiss wewe, mbona wewe uko na jana? Mbona ulimwacha for 2 years? Wewe mbona ulimwacha for 2 years?
Mtoto wa 2 years unapea aoshe vyombo.
Kwa hivyo
Sasa wewe ulikuwa unangoja huyu beshte yako aende majuu ndio umgongee bwana, si ndio?
kwani mimi nikikatiwa nisiingie box? Pia mimi ni binadamu bana.
Ai, unakataa bwana ya mtu unakubali. Hebu
Ai?
Sasa alikudanganya ako
kwanza toka nje.
Sitoki.
single, alikudanganya ako single.
Usifanye hasira zangu zipande.
Ah ah, hakuniambia ako single.
Usifanye hasira zangu zipande. Tulia mama, tulia mama.
Aliniambia bibi yake alienda Saudi.
Hakuna mtu atakufanya nikiwa hapa.
So akaniambia, si unaelewa tu wanaume.
Tulia mama, haizi kufanya kitu nikiwa hapa sawa.
Haezi, eh.
Hakuna kitu atakufanya.
Akaniambia kama tunaweza move in. Nikamwambia ni sawa. Mimi nikakuja.
Hii nyumba ni yangu. Hii nyumba mimi nimekuwa nikilipa.
Acha kwanza tupeleke hizi hata mzigo huko ndani.
Hizo unaingiza wapi?
Peleka.
Eka hapo kwa mlango kwanza.
Mlango gani?
Ngoja, tulia, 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 tulia,
Una kukuja.
Mlango gani?
Eka hapo.
tulia.
Mlango gani na ni
Eh?
Eka hapo.
kwangu?
Wacha Brayo akuje aingize.
Tulia. Si hapa ni kwake. Sasa tukiingiza hizi mzigo pia ni mbaya.
Ai, kwake si mimi ndo mmenipata, mmepata yeye.
Hebu check kwanza the room kwanza, check
Sitaki ujinga msana.
Mmepata yeye.
kwanza room, check kwanza room.
Tuheshimiane.
Sawa, ingiza.
Siwezi kupiga mtu uko na mimba na kuheshimu.
Hapa ni kwa Brayo.
Mimi kaa si hivyo.
Mimi ukinipiga kwa mimba unalala ndani, unajua?
Nalala ndani nini? Nalala ndani umeona?
Hizo pesa za Saudi zisikupee kiburi, madam.
Ai, Saudi Saudi lakini ni pesa yangu.
Eka.
Mimi siweki kama wewe.
Eka kwa room, eka kwa room.
Wewe umewekwa.
Sawa, eka alafu uende. Eka alafu uchukue msho uende.
Wewe umewekwa. Mimi ni pesa yangu mnakula. Na mbona ile room imelokiwa sasa?
Juni yetu na Brian.
Malaya. Hiyo na brand na mimi nalipa hii rent. Hebu nipe bana funguo.
Ai, kwani ukilipa rent unalipa bedroom?
Kia, yani mpaka mmelock mlango.
Nilipie funguo, nipe
Hey, hii ni noma.
Ai, sina
funguo.
Yaani
Brian anaendanga nao kazi.
Hebu nipe funguo nifungue.
Ndio huyu mtu yeye asiingie huko ndani.
Ona mtoto wangu anakaa. Hebu toka.
sasa basi pia wewe mwenyewe hata kutrust.
Toka.
Oh, ni hapa.
Yeah, sikwambia sifa.
Naona kuna bag nzito sana.
Mama Gianna. Hii ni sauti ya mwanamke nasikia ama?
Hizi room maybe kama tatu maybe. Fanya msichana wa kazi.
Okay, maybe yeah.
Najua hizi
Mama Gianna. Ni mwanamke.
hapana. Na mbona anachelewa kufungua?
Sharon, unafanya nini kwangu?
Nawe ki tunataka nini hapa?
Sharon, unafanya nini kwangu?
Ngoja.
Hapa ni kwangu, Brian sha move
Hebu.
Unafanya nini kwangu?
on.
Wacha kwani tulia.
Hebu kwangu unafanya nini kwangu?
Hapa ni kwangu.
Kama hebu kama.
Brian ako wapi?
Mimi sijui, mpigie.
Brian ako wapi?
Mpigie.
Watoto wangu wako wapi?
Ushago.
Unapeleka watoto wangu shago kama nani?
Mimi sijui hapo. Brian alisema niwapeleke ushago.
Unapeleka watoto wangu Sharon, unafanya nini kwangu?
Yaani mnajuana naye?
Sharon, unafanya nini kwangu?
Unamjua?
Unafanya nini kwangu?
Na kwani ilifikaje paka?
Unafanya nini kwangu? Unajua
Yeye alienda Saudi.
Ngoja, ngoja, ngoja.
watoto wangu wako?
Eh?
Tulia. Alienda
Watoto wangu wako wapi?
Ngoja.
Saudi, ushago.
Aha. Aha.
Watoto wangu wako wapi? Huyu
Ngoja.
Ushago.
Tulia kwanza.
mtoto wangu amekonda hivi. Huyu mtoto wangu anakaa aje?
So wewe umepatikanaje kwa nyumba ya bwana yake?
Si anapeangwa chakula.
Mtoto wangu anakaa aje?
Bwana ya huyu madam ali move on, tuka move in na yeye.
Ana move on, toka kwangu. Hii
Unaona?
Sasa wewe ni best ya huyu.
nyumba mimi ndo nalipa.
Wewe ni best ya huyu.
Mimi ni best yake.
Hii nyumba mimi ndo, toka kwangu Sharon, sitaki
He. Hizi ni noma.
Sitoki.
ujinga.
Sasa tuseme anakugongea, best yako anakugongea. Eh?
Hai.
Imagine, huyu ni rafiki yangu.
Wewe chukua mtoto uende. Mimi sitaki mambo mingi hapa.
Hapana, hii nyumba ni yangu.
Sasa unajua umenichanganya.
Hii nyumba ni yangu, toka nje.
Yako na ndio umekuja. Hadi naona umekuja na no, no, no.
Toka, toka nje. Toka nje.
No.
Toka nje.
Ona, cheki, ona, fanya hivi. Fanya hivi. So Brian ako na makosa. Sasa anajua wewe uko ulienda Saudi, si ndio?
Mimi nimetoka Saudi.
Aha.
Like nimekaa 2 years. Nimekuwa nikilipa rent na nalipia watoto wangu school fees. Wamenipelekea watoto ushago. Niko na watoto watatu.
So huyu ndo amebaki na yeye.
Ona mtoto wangu venye anakaa.
Wa.
Mtoto wangu hata hajaenda shule.
Hey, ni noma.
Na huyu ni best yangu ananigongea.
So umekaa naye masiku ngapi kwanza?
2 years.
Hey, 2 years. Kwani 2 years.
Since aende tule move in. Yeah.
Naona hadi nikaa uko na mimba.
Unaona inakaaje?
Unaona uko na mimba?
Unaona inakaaje?
Toka, toka wewe na huyu mtoto wako takataka nje.
Sitoki. Sitoki. Pigia Brown mwambie, Eri Brown nitoe hapa lakini si wewe. Wewe ni wa kukam.
Na kama hii nyumba ni yangu, like nimekuwa nikilipa rent, nimekuwa nikilipa rent.
Ai, mimi sijui hiyo, sijui. Mimi hiyo sijui. Hiyo mimi sijui.
Toka kwangu.
Wewe ndio watoto wako ushago, uende ukaanze maisha yako.
Toka. Watu wa gani ushago? Mnanipelekea watu ushago. Nimekuwa nikilipa school fees. Yaani mimi najinyima, kumbe nafanyia watu.
Keti hiyo maneno sijui, badala ya mambo mingi chukua tu mtoto wako uende.
Sasa atoke hapa na hapa ni kwa nyumba yake
Hapa ni kwangu.
Na pia hapa ni
sure.
Kwako unafanya?
kwangu.
Sasa hey, mnanichanganya.
Kwako unafanya? Hapa ni kwangu.
Sasa huyu hapa anasema hapa ni kwake.
Hapa ni kwangu.
Hey, noma sana.
Halafu tena ona mtoto wangu, unanitesea hadi mtoto.
Mtoto anakulanga anakunywa, lakini yeye ndiye ananioshianga vyombo.
Nimekuwa nikituma pesa. Ona mtoto wangu anamwoshea vyombo.
Sasa ukitesa mtoto wenyewe surely ndugu langu.
Yaani mtoto wangu anaosha.
Hiyo siku tesa, mamake alikuwa around.
Mamake yuko unitesee mtoto.
Unaona?
Unitesee saa mtoto. Hebu tuheshimiane, huwa hatutapelekana vizuri.
Unaona? Unaona hata
Hatutapelekana vizuri na wewe.
Badala ya vita Chukua tu mtoto wako uende.
Vita gani?
Kwa uzuri, kwa
Siwezi toka kwa nyumba yangu.
Sasa
uzuri.
Siwezi toka kwa nyumba yangu.
atoke aje hapa hivi na hapa ni kwa bwana yake.
Hapa ni kwangu.
Asipe si tumepatana. Basi tuishi ama?
Tumepatana, unaishi na nani? Toka kwangu.
Ah, mimi sitoki.
Ndio ile mlango, toka kwangu.
Sitoki.
Ona venye umenitesea mtoto.
Na Brian mwenyewe ako wapi? Brian mwenyewe ako wapi?
Sijui alitoka asubuhi, sijui.
Ako pia kwanza Brian malaya tudili na yeye.
Mpigie.
Huyu Brian ako wapi?
Mpigie.
Hebu mpigie tuone kama atashika simu. Mpigie kwanza. Toto, mama amekuja sawa? Si ndio? Pole pole, tulia. Tulia.
Ashiki hata simu, ashiki simu.
Ashike simu. Hey, sasa tutafanya aje sasa? Na ushafika, ajui kama umekuja, tutafanya aje?
Ashiki simu, ashiki simu. Ashiki simu. Like nimekaa Saudi 2 years. Mi natuma pesa watoto wangu wasome.
Lakini sasa watoto ndio hao wa nini?
Watoto wangu nasikia mtoto wangu amepeleka ushago. Ona ndio huyo mtoto wangu mwingine.
Wah. Sasa yeye anapeleka huyu madamu anapeleka mtoto ushago. Ni Brian anapeleka mtoto ushago ama ni wameungana na madamu?
Ako na hapo ndo sielewi, hapo sielewi, but mimi nimekuwa nikituma pesa.
Juu sasa
Hata babake amenipigia juzi ameniambia mtu amefukuzwa school fees nimetuma. Sana nashangaa kuona mtoto wangu hapa.
Hata
Ona venye mtoto wangu amevaa, ona venye mtoto wangu anakaa. Ona venye uniambie kama mzazi unaweza feel aje.
wa. Yenyewe hata kama ni mimi siwezi feel poa. So
Alafu malaya anakuja anaongea vibaya.
So huyu anakulaga na bwana wako pesa. Wewe unang'ang'ana kuchapa hustle.
Imagine natuma alafu yeye ndo anakula na bwana wangu.
Wa, sasa tutafanya aje sasa? Juu ndio ushafika na Brian yuko.
Mi lazima atoke kwangu. Hii nyumba ni yangu. Hii nyumba mimi nimekuwa nikilipa.
Sasa kwanza tupeleke hizi hata mzigo huko ndani.
Hizo unaingiza wapi?
Pele.
Eka hapo kwa mlango kwanza.
Mlango gani?
Ngoja, tulia, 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 tulia,
Uno akukuja.
Mlango gani?
tulia.
Eka hapo.
Mlango gani na ni
Eh?
Eka hapo. Wacha Brayo akuje aingize.
kwangu?
Tulia. Si hapa ni kwake. Sasa tukiingiza hizi mzigo pia ni mbaya.
Ai, kwake si mimi ndo mmenipata, mmepata yeye.
Hebu check kwanza room kwanza, check kwanza room, check
Sitaki ujinga msana.
Mmepata yeye.
kwanza room.
Tuheshimiane.
Sawa, ingiza.
Siwezi kupiga mtu uko na mimba na kuheshimu.
Hapa ni kwa Brian.
Mimi kaa si hivyo.
Mimi ukinipiga kwa mimi unalala ndani, unajua?
Nalala ndani nini? Nalala ndani unaona?
Hizo pesa za Saudi zisikupee kiburi, madam.
Ai, Saudi Saudi lakini ni pesa yangu.
Eka.
Mimi siweki kama wewe.
Eka kwa room, eka kwa room.
Wewe umewekwa.
Sawa, eka alafu uende. Eka alafu uchukue mtoto uende.
Wewe umewekwa. Mimi ni pesa yangu mnakula. Na mbona ile room imelokiwa sasa?
Juni yetu na Brian.
Malaya. Hiyo na brand na mimi nalipa hii rent. Hebu nipe bana funguo.
Ai, kwani ukilipa rent unalipa bedroom?
Kia, yani mpaka mmelock mlango.
Nilipie
Hey, hii ni
Eh?
funguo, nipe
noma.
Ai, sina
funguo.
Yaani
Brian anaendanga nao kazi.
Hebu nipe funguo nifungue.
Ndio huyu mtu yeye asiingie huko ndani.
Ona mtoto wangu anakaa. Hebu toka.
sasa basi pia wewe mwenyewe hata kutrust.
Toka. Toka kwangu.
Kama Brian anaendanga kazi, amelock bedroom. Uko sure unapendwa? Eh?
Eh, mimi napendwa.
Unapendwa kama nani?
Insecurities.
Insecurity za nini sasa?
Wewe mwenyewe umewekwa sitting room.
Hebu jiangalie.
Angalia hata wewe mwenyewe umewekwa sitting room. Room ndio ile wamefunga huko, utafanya aje? Toto nyamaza, toto nyamaza.
Ona venye mtoto wangu analia, ona venye mtoto wangu analia juu yako.
Sasa nifanye aje?
Ona mtoto wangu.
Nimnyamazishe?
Sijui lakini ona mtoto wangu analia.
Wewe chukua mtu wako uende nje.
Toka, toka nje.
Ah, mimi sitoki, mimi sitoki.
Toka kwangu.
Mimi sitoki, mimi
Toka,
Tulia, tulia, tulia,
sitoki.
toka, toka
tulia.
Mimi sitoki.
kwangu.
Tulia.
Toka.
Atese mtoto hivi surely. Toto nyamaza, sawa?
Ananitesea mtoto, ananitesea mtoto.
Sawa. Sawa, tulia, tulia.
Huyu mtoto hata aliangi hata ukiwa hapa unajua.
Tulia.
Na ni wewe unacho nyamaza, nyamaza.
Aliangi, imagine.
Wewe unanitesea mtoto. Mtoto wangu ananiona analia. Mtoto wangu ndo huyu ni mtoto wa 2 years.
Ndio amekumiss. Wewe mbona wewe uko na haja na mbona ulimwacha for 2 years? Wewe mbona ulimwacha for 2 years?
Mtoto wa 2 years unapea aoshe vyombo.
Sasa wewe ulikuwa unangoja huyu beshte yako aende majuu ndio umgongee bwana, si ndio?
Kwa hivyo kwani mimi nikikatiwa nisiingie box? Pia mimi ni binadamu bana.
Ai, unakataa bwana yangu unakubali.
Ai?
Hebu kwanza toka nje.
Sasa alikudanganya ako single, alikudanganya ako
Sitoki.
Usifanye hasira zangu
single.
Ah ah, hakuniambia ako single.
zipande. Usifanye hasira zangu zipande. Tulia mama, tulia mama.
Aliniambia bibi yake alienda Saudi.
Hakuna kitu atakufanya nikiwa hapa.
So akaniambia, si unaelewa tu wanaume.
Tulia mama, haizi kufanya kitu nikiwa hapa sawa?
Haezi, eh.
Hakuna kitu atakufanya.
Eh, akaniambia kama tunaweza move in. Nikamwambia ni sawa. Eh, mimi nikakuja. Vile nilikuja nikakaa one week akapeleka watoto nyumbani.
Ona hadi mtoto anakuona anashtuka analia juu unafanyia mtoto wangu vitu gani?
So unasema wewe umekaa tu hapa na huyu bwana yake tu hivyo tu.
Eh, for 2 years.
So sad.
Sasa umeshika hadi mimba.
Na
Mtateseka na huyu mtoto wako.
Hatuwezi teseka.
sasa uko na mimba Brown na already ako na watoto wengine kando, utafanya aje?
Mimi niko na watoto wengine wawili. Sasa huyu nakwambia
Hao wa Brayo ni hao, mimi wangu ni wangu.
Sikia vizuri.
utateseka juu
Wewe uone ni kama hata haupendwi kwa sababu hata room ndio yashafungwa. Ishafungwa.
unaachiwa sitting room kaa kuku.
Unaachiwa sitting room na jikoni. Hata wewe mwenyewe ni mpaka hata na noshuka hata TV
Ah, bedroom ni vile tu, mnaelewa, hatupendi show off.
Show off ya nini?
hata TV ni kama ndio hiyo imetolewa hadi haiko.
Show off ya nini?
Juu amejua tu maybe unaweza toroka hadi na TV.
TV mtoto aliangusha ikapasuka bana, tukatupa.
Show off gani? Usiniekelee mtoto, usiniekele.
Tunabuy ingine next week.
Next week na pesa ya nani? Pesa yangu ya Saudia.
Si yangu na za Brayo.
Pesa yangu ya Saudia.
Brayo pia kona do, si zako peke yake mama.
Ai, pesa gani? Mwanaume hata hana kazi. Hakuna kitu anafanyanga, ni kunitegemea.
Wow.
Hebu
Mimi hiyo sijui, mimi nimekaa hapa nikijua
Yaani unasimamia kila kitu kwa hii nyumba.
hii nyumba chakula mimi ndo huwa nanunua.
tunakulanga pesa ya Brayo.
Hii nyumba kila kitu mimi nalipa rent.
Rent na anakupigia simu.
Yaani hata mimi job sibakingi hata na kitu, nilipo yote imeenda yote, kila kitu.
School fees na nyumba na kila kitu.
Alafu napata ananitesea mtoto.
So unalisha mwanaume na
Nalisha mwanaume na kinyangarika yake hapa.
so Hii ni noma. Yaani paka unaitwa kinyangarika. Yaani surely yani.
Ah, bado ameniita malaya, mimi ni malaya. Bado mimi ndo niko.
Hata unakaa malaya.
Lakini yenyewe hujafanya poa. Imagine huyu ni beshte yako.
Sasa nifanye aje? Sijafanya poa, nataka nifanye aje?
Huyu ni beshte yako.
Like unachukaje?
Hmm?
Yaani wewe ni rafiki yangu.
Kwa hivyo angenikatia nimwambie sitaki.
Sasa si unajua huyu ni beshte yako.
Sawa, toka kwangu basi. Unajua mwenye kuna kiburi yako na hiyo mimba yako, toka kwangu.
Sitoki.
Mama tulia, hawezi kukufanya kitu nikiwa hapa. Utulie, hawezi kukufanya kitu nikikuwa
Sitoki.
Wewe hii ni noma.
hapa.
He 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 he. Sasa.
Mtu ananitesea mtoto. Unaniteseaje mtoto mpaka mtoto wangu ananiona nalia?
Wewe ungechukua tu bag uende, upatane na Brayo huko
Kwani una hadi huruma?
Sasa atoaje bag na hapa ni kwake?
nje.
Atatoa aje bag na hapa
Hapa ni kwangu.
Asienda amenipata hapa ama?
ni kwake?
Nimekupata hapa aje? Hapa ni kwangu. Mimi ndo nimekuwa nikilipa rent.
Ulipata hii nyumba kama already iko set up, si ndio?
Iko nini set nini na nilipata carpet tupu, kiti ndio tumebai juzi na ile stand.
Na hiyo ni pesa yangu, pesa yangu, jasho yangu.
Mi sijui kama ni pesa yake.
Ni jasho yangu.
Mi pia mi najuanga bro yako.
So unasema ni Brian ako na pesa.
Eh.
Pesa gani?
Na Brian hajakwambia penye anatoaga hizo pesa.
Anafanyaga kazi.
Pesa gani? Brian ako na pesa gani?
Anafanyanga kazi.
Brian hakuna pesa ako nayo.
Hebu acha ni huwa anafanya kazi ama
Brian hafanyi kazi, Brian ananitegemea mimi. Na ndio maana nilienda Saudia ndio nisaidie watoto wangu.
Basi wewe ni mjinga kama umemzoesha do.
Yenyewe pole. Sasa ni mjinga tena, yani huyu si mjinga kwa sababu huyu ni bwana wake na wametoka chini.
Mjinga wapi? Wewe ndo mjinga, wewe ndo mjinga.
Wametoka chini surely. So
Acha nikwambie, sisi tulianza from scratch. Mama tulia, hakuna kwenye huyo mwanamke atakufanya, hawezi kukufanya kitu nikiwa hapa. Sawa mama, utulie, ajaribu kufanya kitu ataona.
Chukua tu bag uende yake.
Bag gani?
Sasa
Badala ya mambo mingi.
Hapa siwezi toka na hapa ni kwangu. Utatoka hapa ni kwangu, mbona nitoke?
Juani unadhani kama tunafanya ujinga.
Na huyu Brian mwenyewe si angekuwa hapa.
Huo Brian mwenyewe ako wapi kwanza?
Si ni bwanako, mpigie na huko nje, mpigie na huko nje.
Brian kwanza inafaa kuja hapa hivi. Akuja hapa.
Akwambia ako wapi juu. Hapa kwangu na Brian leo amlali.
Kwa sasa Brian angekuwa hapa na at least Emmanuel kama amekataa kushika simu yako,
Sasa Brian
Amue.
hajashika simu yako.
Angekuwa hapa amue.
anishikie simu. Brian anishikie simu. Mnataka nifanye nini?
Na hajajua kama umekuja.
Hajajua nimekuja tu surprise. Na ni Mungu tu nimekuja. Unajua mimi nilipigiwa na neighbor, akaniambia mambo poa, wewe ndo mama Gianna? Nikamwambia eh. Akaniambia mtoto wako anateswa, Gianna aendangi shule. Mimi nikamwambia aje na huwa natuma pesa kila mwezi.
Na unatuma pesa.
Huyu jirani akaniambia mtu anateswa, kuchapwa nini?
So
Nikamwambia we wacha nikuje nijione peke yangu juu contract yangu inaisha, wacha nikuje.
yeah.
So
Ukasema utaki akuje nini, unataka umsurprise.
hadi kuongea inanishinda.
Pole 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 madam, sijali, tulia. Tulia. So kila kitu ukiona mimi niko hapa kila kitu iko sawa. So wewe niambie sasa, usema sasa maneno yako sasa kwa sababu mwenye nyumba ndio amekuja, utafanya aje? Utafanya aje? Juu sasa angalia sasa umepewa mimba, na hiyo mimba utaenda nayo wapi saa hizi?
Sasa unalilisha nini? Toka tu kwangu msichana.
Angoje tu Brian.
Unangoja Brian?
Tulia mam, tulia mam, tulia.
Angoje Brian tuamue. Hatuwezi amua tukiwa wawili.
Tulia tulia toto, tulia toto, tulia toto.
Tulia, tulia, tulia mam.
So umesema hutaki mama, hutaki huyu amekutesa sana, si ndio?
Utaki mama?
Tulia. Tulia sasa, hey, hata tuelewi.
Hadi mtoto anakukataa, like venye umenitesea mtoto.
We, hii maneno ni noma guys. So hadi mimi nashindwa vile nitafanya hizi maneno kwa sababu huyu amekataa kutoka hapa na huyu amekataa kutoka hapa.
Kaa hapa kwanza mama amalize, huyu amalize nini sawa? Alafu tu.
Utafanya aje? Utangoja Brian ama
Brian hakuna kwenye wa mgoje huko nje akae huko nje chukua.
Mimi namngojea hapa.
so na sasa kama mmelock room, mmefunga room na hizi mzigo sasa.
Hakuna vile atakaa kwangu.
Hebu pea mtoto ile yogurt yake achekulia.
Ah, wacha kunisumbua.
Ai.
Achana na mimi. Unajua sasa hii ndio kwa concern, ulikuwa hata mtoto wangu njaa.
Ulikuwa unatesa mtu wenyewe.
Nyamaza mama.
Anakulanga imagine.
Au mtoto hapewi chakula.
Unaona majirani wanakuambia ndio wanakubeba ufala.
Imagine jirani kunicall kutoka huko, ananicall ananiambia kuja mtoto wako ateseka.
Ya kwanza.
Nikamwambia nitakuja next week, nitakuja kujionea peke. Alafu nakuta ni ukweli. Hiyo kitu imeni hurt.
Wah. Hii maneno ni noma. Kwa sababu sasa umekaa Saudi for long, si ndio?
Sana. Nimekaa 2 years. Contract yangu hata imeisha this week. So nikaamua venye nimeambiwa mtoto wangu anateswa, acha nikuje. Na ndio maana huwa napigia Brian, naambia nipe ni video call watoto wangu. Ananiambia oh, sijui ametoka shule, Shana ametoka shule, amekuja akiwa amelala.
So huwezi hata kupata time ya kuongea na watoto wako.
Namwambia basi Gianna akitoka shule nitakuongea na Gianna. Gianna babe amechoka. Sasa mimi like ni watoto wangu. Akisema amechoka mimi nitaelewa juu mimi ni mzazi.
Utaelewa tu.
So mimi nikampigia after venye nimeambiwa watoto wangu wanateswa. Brian anashiki simu, ananikatia simu.
Yeah.
So nikamtenga mzee ambao unanikatia simu na mimi nataka tu kuongea na watoto wangu.
Watoto yeah.
Akaniambia, "Ah babe, tulia tulia tulia.
Mhm.
Like utaongea na wenyewe." Kisha akaniambia Gianna ni mgonjwa, nitume pesa.
Ni mgonjwa.
Nikamtumia 5000. Hadi sasa niko na hiyo M-Pesa statement inaweza onyeshana.
Uko nayo meza Na pesa mlikuwa mna save juu, pesa mlikuwa mna save kwa bank, mlikuwa mna save pesa kwa bank ama nini, mambo kadhaa kadhaa?
No, like nilikuwa na kwa kila mwezi nilikuwa natuma pesa. So nilikuwa namtumia 15K. Hiyo ilikuwa ya rent. Nilikuwa nampeanga kila mwezi, nilikuwa nampeanga kila mwezi.
Yeah. So 15,000 kila mwezi.
Kila mwezi hiyo nampeanga na nilipe school fees ya Ziana na Shan. Sasa mimi sikujua by the kuna mtu, nile tu kusikia sikia rumors.
Na uko sure hii nyumba uliacha hivi ama unasikia?
Kuna vitu sioni, but sasa
Ama walikula pesa ikaisha mpaka wanaanza kuuza vitu.
juu naona TV yangu hakuna, nilikuwa nimeacha ufa na nilitumana pesa Gianna baiwe meza ya kusoma na kiti.
Fridge. Aha. So sasa hatuoni hadi tunaona.
Sioni hata meza yoyote, Gianna hajanunuliwa kitu.
Aha.
Natumananga pesa kila siku mimi. Nakaanga hivi kidogo Gianna ni mgonjwa. Na hata sasa hivi naweza onyesha hiyo 5,000 nimemtumia juzi akiniambia mtoto wangu ni mgonjwa. But sasa nakuanga ile hataki niongee na Shan. Kumbe amenipelekea Shan mtoto ushago.
Wa.
Hiyo kitu by the way inaniuma.
So wakaacha Gianna peke yake hapo.
Wameacha Gianna na Gianna wangu ameachwa anateswa. Hata afadhali wangeenda ushago basi.
Wah. He. Sasa unafeel aje madam kutesa mtoto wenyewe, unafeel aje like? Nataka hebu jitetee madam kwa sababu wewe ndio uko kwa makosa na mimi niko hapa kuwasaidia nyinyi wote, si ati na support mahali pamoja peke yake. Sawa.
Atulia.
So hebu niambie sasa unataka usaidike aje?
Unajua kufungua?
Mimi kimimi mwanaume angekuja amue.
Unajua kufungua?
Angekuja amue. Na sasa kama akikuja na pia isindikane utafanya aje? Utakubali kutoka ama juu obvious ako na mimba yako utafanya aje sasa? Uko na mimba yake yani.
Sasa hivi nilikuwa na mimba siwezi toka.
Utatoka. Hakujua kuna kwenye anaweza kaa hapa.
Juu ni huyu ni best yako, huyu ni best yako.
Ye na Brian wanatoka leo juu mimi
Juu hata ni sasa niko 6 months.
So unasema hao ndio watatoka kwa hii nyumba.
anatoka wanafanya nini kwangu?
Na Brian unasema hata si hustle. Sasa usikia vizuri mpaka hata Brian mwenyewe ana kazi. Huyu ndiye anamfinance kwa kila kitu, anamshughulikia kila kitu.
Brian unajua.
Utakubali kuishi naye aje na hana hata pesa, hana hata kazi? Utaishi naye aje?
Hebu nataka tamu gani?
Wewe mwenyewe amekuweka kwa nyumba hata hajakufungulia biashara ama kuna biashara amekufungulia kando?
Sikiza. Ambao
Nauzanga hizi nini?
Mm.
Hizi flat sandals za wasichana.
Mm. So unasikia madam hadi paka amemfungulia business. Sasa sijui business amemfungulia ni pesa yako ama
Business gani? Hiyo ni pesa yangu. Juu mimi nakwambia pesa yangu.
Mhm. Mm.
Hiyo ni pesa yangu, hiyo ni pesa yangu.
Mm.
Yaani mwanaume nimekuwa nikimtumia pesa na baki bila kitu. Hakuna savings niko nayo.
Mm.
Hadi sasa nakuja hapa naangalia mtoto wangu vile anakaa, nasikia tu we nimechoka.
Mm.
Kama mama tulia kidogo mama, tunaenda sawa.
Tulia, tulia, tulia kidogo, tulia kidogo.
Sawa mama, tunaenda kumbaia, nataka kubaya keki sawa mama.
Tulia. Si huyu alikuwa anakuchapaga akikutesa?
Na birthday yake nilitumana pesa, alikuwa na birthday, ilikuwa date 20 28.
Mm. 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 Na venyewe baada ilifanyika walikutumia hadi picha.
Sikutumiwa picha yote, sikutumiwa anything.
Hey, noma sana.
Na nikapigia Baba G nikamuuliza, na hujanitumia hata picha ya keki, nione hata venye kunaendelea.
So, mm. Mm.
Akaniambia, ah babe, tulibai keki lakini hatukupiga picha, stima zilikuwa potea, kulikuwa na giza.
Mm. So baada walifanya kwa giza. Hiyo ni game walikuwa wanacheza.
Sasa mimi birthday hakuna yenye imefanya. Sasa labda uulize huyu mwanamke mjinga, mtoto wangu birthday
Hiyo baada ilifanywa ama ni kwa sababu madama anasema pesa alitoa kila school fees huwa anatoaga.
ama walikula pesa yangu. Mama ulifanyia birthday?
Niliwapeleka swimo na pesa ikaisha.
Mama ulifanyia birthday?
Mm.
Unasikia mtoto anasema hakufanyia birthday yoyote.
Mm. Ndio huyo hata anatengeneza paka kichwa hukufanyiwa, si ndio?
Ufanyia birthday mama? Na nilituma 5,000 tena mfanyie mtoto
Eh, pole. Eh.
5,000 ulikuwa unatumia nani?
wangu. Nimetumia Baba G 5,000 afanyie mtoto wangu birthday.
So hapo mimi sijui, mimi niliwapeleka swimming pool na tukaenda Chicken Inn, hivyo tu pesa ikaisha.
Oh, pesa yangu ndo mnakula kula.
Mm.
Pesa ya nani? Mimi naenda naoshea Waarabu nguo.
Alafu wewe kazi yako ni mnakula pesa.
2 years.
Sasa mimi hapo niko na makosa.
Eh?
Kate, kuongea tu kweli, niko na makosa hapo. Mimi sina makosa.
Uko na makosa.
Mm.
Sharon, uko na makosa. Mimi hata usiniulize kwanza.
Imagine nyi wote ni mabeshte. Si mkae tu chini muelewane na mjue nani ndiye anabaki na huyu bwana ama nani ndiye anaenda juu.
Nyamaza mam, tunaenda pizza hii, tunampelekea sahi sawa?
Juu ndio sasa wewe mama Gianna naye anasema saa hii msiende nyinyi muende. Yeye hawezi toka kwa hii nyumba. Wapi amesema huwezi toka?
Nitokaje kwa hii nyumba? Mimi niko na watoto.
Hmm?
Yeye ako na mtoto mgani hapa?
Niko na boy, niko 6 months.
Watumbo sasa, watumbo sasa.
Ai, mimba gani? Hiyo mimba yako upeleke huko nje na bwana yako mjue venye.
Hmm? Hmm? Tulia, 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 tulia.
Tulia mam.
Tulia.
Tulia, tunamaliza.
Tulia. Sawa, tulia. Yo, mi hata nashangaa penye hivi vitu itafanyika saa hii. So guys, mimi hadi nashangaa tutasolve aje kesi. Mzee mwenyewe mwenye nyumba hayuko. Huku ndio huyu pia wanagongeana hii maisha ni ngumu kweli. Kwani wamegeuka mrasha? Huyu bwana amegeuka mrasha. Sasa anagonga paka best rafiki.
So mimi nitakusaidia aje?
Mimi hata sina haja na bwana, sina haja na huyo bwana.
Mimi sasa nitakusaidia aje?
Bwana anaweza kaa.
Anaweza kaa.
Mi bora tu nataka watoto wangu na watoke kwa nyumba yangu, nataka watoto wangu.
Wote warudi.
Juu siwezi ninalipa school fees umenipelekea watoto.
Unajua mimi swali bado nauliza.
Kwambia nasikia
Wewe uko sure hiyo business imekufungulia maviatu ita maintain mfanyie kazi na mlipe nyumba na mfanye kila juu nyumba naye.
ona mama, ona kamera, mama.
Pia yako na show, ako na kazi.
Hiyo kazi yenye nasema juu madama yeye alisema hiyo kazi ni pesa yake ndio inafanya kazi. Pesa yake ndio inafanya kazi. So sijui hiyo akiamua sasa arudishe hizo.
Mimi story, mimi wait, mi story na pesa yake mimi sijui, mimi najua Brian ako na do.
Sasa akiamua sasa achukue hizo shop zote juu na si ni kama ule na
Sawa. So nani achukue shop? Achukue shop yangu. Mimi sijui kama pesa yake ilihusika hapo.
Na shop ya Brian. Brian ako na shop, ako na shop.
Labda achukue ya Brian juu wamezana yeye. Yeah.
So it's either sasa wewe pia akuachie business uendeleshe mtoto amekuachia kwa tumbo.
Mimi ndabaki tu na biashara yangu nile mtoto wangu.
Biashara gani?
Ya kuuza plus.
Biashara ni pesa yangu.
Pesa imeandikwa pili pesa yako Kate.
Hiyo pesa ni yangu. Nakwambia siku utakuwa mzazi utajua ile uchungu nasikia.
Hiyo ni mambo yako.
Sasa utakuwa mzazi bado, utakuwa mzazi ndio unajiona. Yaani mimi naoshia naosh kiburi gani?
Hata wewe pesa za Saudi zinakupatia kiburi.
Sina kiburi. Mimi hiyo ni pesa yangu ndio inawalipia rent. Hiyo ni pesa yangu.
Sasa wewe unasema pesa nampatia kiburi, unajua? Lakini yenyewe wewe fanya hivi kitu tunataka tufanye saa hii. Acha tutangoja Brian akuje labda tujue vile tunasolve hii case. Si ndio? Cameraman, mimi hata nashangaa vile nitafanya. Juu sasa sijui tutasolve aje hizi maneno.
Kaa hapo.
Hebu acha tuone, acha tungoje Brian akuje, si ndio?
Brian hawezi kuja saa hii kitu ya kwanza.
Kaa hapo usishike.
Hebu tujaribu na tumpigie.
So
Sasa nipigie mtu mama.
sasa nikipiga inaenda busy.
Brian anishikii simu.
Amekataa, acha tupige na hii yangu sasa.
Piga na yako.
Acha tujaribu tupige tuone kama atashika simu. Akishika simu itakuwa fine.
Acha nikuwekee namba.
Ngoja nisome namba nijaribu kupiga. Aha. Kitu kiasi nijaribu kupiga hiyo namba nione ikikubali kuingia itakuwa fine. Aha. Nisome hiyo namba.
07 02 521 358.
Aha. 02 521 358, sawa. Acha tujaribu tupige kama atashika.
Juu zangu ashike maybe ni
Ngoja tu kidogo tuone kama atakubali kushika hii namba.
au kufanyia birthday.
Aha.
Ana pesa.
Eh?
Ana pesa.
Eh.
Ana pesa na nilimtumia.
Eh.
Nilimtumia kufanyia birthday.
Acha tupige tuone kama atashika. Akishika ni sawa. Tulia madam, tulia madam, tujaribu tupige tuone.
Wacha kujililisha hapa, hapa si kwako, utatoka nje.
Yaani
Hii ni nyumba yangu na anatreatiwa kama mfanyakazi.
Acha tuone.
Nyumba nimelipa miaka 2.
Tulia tu nijaribu kupiga. Nilikuwa kwanza na buy kwanza credit kwanza. Aha.
Wewe Kate, chukua mtoto muende. Ubebe hizi briefcase zako.
Hakuna mahali natoka, sitoki kwa hii nyumba.
Acha tuone ndio sana. Acha tuone. Kama na si yangu ndio inaingia. Kwani simu yako ndio amelock? Ndio inaingia.
Ni kama ameniblock. Ni kama mimi ndo ameniblock.
Acha tuone kama atashika.
Naitwa Joy. Latisha.
Yeye ameringa hizi shika simu.
Tena na hizi shika, maybe kuna mtu amempea ni kubwa.
Ama umemtext ukamwambia hujaongea naye kitu yote?
Siongea na mimi hata nimeshtuka kuona huyu Kate kwa mlango.
Ah, sasa itabidi tumngoje akuje.
Ngoja tu akuje sasa tutafanya.
Juu sasa nimeona hata ashike simu.
Keshi.
Ashike simu hadi kidogo. Acha nijaribu nimtext, maybe ataona text. Text ndio tuone kama ataona hiyo text.
I reply hadi text. So mi kitu tunaweza fanya, acha tumngoje akuje. Si ndio?
Sawa, haina shida, tumngoje, lakini huyu amngoje akiwa huko nje.
Tumngoje. Sasa atangojeje akiwa nje na nyote mko kwa nyumba?
Atoke kwangu.
Alafu pia amemuoa pia na amempatia ball.
Atoke kwangu. Mimi nasikia uchungu sana. Wacha mama simu, nataka